Yes, mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo ni gani? Ewe mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu kwenye updates za hapa PMTV. Na kwenye updates leo hii bwana, kwenye upande wa sports tupo na club ya Simba. Tunajua tunafahamu na tunaelewa kwamba club ya Simba kupitia meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo, nikiwa namzungumzia Ahmed Ally, imetangaza punguzo la jezi. Tunafahamu wakati msimu unaanza, klabu ya Simba ili introduce ama iliweka bidhaa yake sokoni ya jezi ikiwa na thamani ya shilingi 45,000, lakini baada ya mechi tano tu za ligi kuu ya Tanzania bara, klabu ya Simba hao hao wamerejea na kusema jezi hizo zimeshuka bei ama zimefanyiwa punguzo kutoka 45,000 mpaka shilingi 12,000 za Kitanzania. Watu wanahoji kwamba ni kipi ambacho kimefanya klabu ya Simba iweze kushusha bei za jezi hizo, na wapo ambao wameenda mbali zaidi kwa kufanya tathmini kwamba tunafahamu ama tumezoea kwamba unapokaribia mwisho wa msimu ndio tunaona huwa kuna mapunguzo mengi ya bei za jezi kutokana na ile wafanyabiashara wanaita ku clear stock, yani kuacha kufanya fagia fagia zile jezi za msimu uliotamatika ama unaoelekea kutamatika ili kuweka nafasi ya kuweza kuweka zile jezi za msimu ambao unakaribia kuanza hivyo karibuni. Lakini kwa nini klabu ya Simba imeanza kufanya mapema kiasi hichi? Nini ambacho kinaikuta klabu ya Simba mpaka imefikiria kuweza kushusha thamani ya bei kwenye jezi zake hizi zote tatu, ikiwa nazungumzia jezi ya away, lakini pia jezi ya nyumbani, lakini pia na ile third kit yao ambayo zote zimetanabaishwa kwamba zitauzwa kwa shilingi 12,000 za Kitanzania na sio 45,000 kama ilivyozoeleka. Lakini pia siku mbili tatu nyuma hivi ambazo zimepita, kulikuwa na clips ambazo zinasambaa zikimuonesha Jayrutty akikamata tani au akikamata mzigo mkubwa wa jezi feki ambazo semekana kuna mtu alikuwa amezificha kwenye godown bwana, akiwa anasubiria kufanya zake biashara. Sasa wapo ambao wana connect dots, wapo ambao wanaunganisha matukio, wanasema inawezekana kwamba msimu huu jezi feki zimekuwa ni nyingi sana sokoni na zimeuzwa sana pengine kuliko original, ndio maana Simba wanataka kucompete, ama ni ule tu utaratibu wa Simba kwamba anatakiwa kila mtu aweze kufikiwa na jezi ama kila mwana Simba ahakikishe msimu huu amevaa jezi ya msimu huu. Ndio maana wamejaribu kuweka bei ambayo ni reasonable, ambayo kila Mtanzania anaweza kai afford. Sasa na wewe pia unatakiwa utuachie comment yako, unahisi nini ambacho kimefanya klabu ya Simba iweze kushusha bei ya jezi zao kiasi hicho kutoka 45,000 mpaka 12,000, na ikiwa ni mwanzo tu wa msimu, ikiwa imecheza mechi tano, kati tunakumbuka msimu huu klabu ya Simba inatakiwa icheze mechi 30 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini wao wamecheza mechi tano, lakini wameamua kushusha jezi bei mpaka 12,000 ya Kitanzania. Lakini wakati tunaacha comment yako hapo, usisahau kwamba unatakiwa kubeti kupitia PMBet. Kuna mechi nyingi ambazo zinaendelea, Carabao, Copa del Rey zinaendelea huko. Hakikisha unafanya biashara zako kupitia PMBet, kwa sababu huko utaishia kupata pesa peke yake, bali utaingia pia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.